Mtu angetumiwa ugonjwa kwa sababu huyu mteja anataka huyo mtu aache kazi. Yule msichana hiyo siku ya harusi walifanya tu harusi vizuri, lakini tulitumana period. Lakini tu ile siku ya interview hiyo ndio unata kama ni kuumwa kichwa peke yake inatumanwa. Tulikuwa tunaweza tumana periods iharibu ndoa ya mtu. So kwa ule ufalme niliyokuwa, hata hasira tulikuwa tunaihesabu kama ugonjwa. Tungeweza kutumia mtu uendazimu.
Hello, a warm welcome to my testimony on Tales by Nelima. On our desk is a man of God, a former witch, aina alikuwa mganga, lakini leo hii ameokoka na leo anataka kutupatia ushuhuda vile walivyokuwa wanatumia watu magonjwa. Yaani unaona tu mtu anagonjeka tu from nowhere, unadhani ni ugonjwa wa kawaida, lakini kumbe ni uchawi. He's going to define that kwa undani zaidi ili watu wakaweze kuelewa. Hii ni Tales by Nelima. Mimi naitwa Edith Nelima. Karibu mchungaji.
Asante sana, nashukuru.
Kwa wale wanakutizama kwa mara ya kwanza, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Apostle Samuel Akama. Nimeokoka na Kristo Yesu ni Bwana wa maisha yangu. Lakini hapo awali mimi nilikuwa niko katika uganga. Na mimi kukuja kuwa kwangu mganga haikuwa ni kupenda. Mimi nilipelekwa kwa mganga kwa sababu nilikuwa ninaugua ugonjwa wa kifafa. Sasa nilipopelekwa pale ikawa kwamba sasa pesa za kumlipa mganga hazipo. Ikawa kwamba mimi sasa nitakuwa ninamfanyia mganga kazi ya kuchunga mifugo huku yeye akinitibu. Lakini baadaye mambo ilikuja kugeuka. Huyo mganga aliniona vile ambavyo nilivyokuwa mtiifu, vile ambavyo nilikuwa ninamheshimu. Wakati ambapo pia kulikuja mtu mwingine ambaye pia alikuwa na shida, akamchukua ule mtu akamweka kwa nafasi yangu ambayo ilikuwa ni kuchunga, ni kumchungia mifugo, na mimi akanipandisha cheo niweze kuwa msaidizi wake. Yaani alisema kwamba mimi nitakuwa ninambebea mkoba wake tunapoenda kufanya uchawi.
Yaani kama pia wake sasa.
Yes. Lakini sasa tena ikaja ikageuka kwamba sasa mimi tena ninafundishwa uganga. Maana alikuja kuniambia ya kwamba kunaweza kukawa kumekuja wateja na wewe na mimi siko. Kwa hivyo hii kazi unafaa kuijua, sio tu kunibebea mkoba. Lazima ujue hii kazi. Sasa ndio maana leo hii nataka nizungumze nasi. Nimekuja kuelewa ya kwamba kama vile ambavyo Biblia inavyosema ya kwamba watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Yaani sio kwa sababu ya kukosa pesa, sio kwa sababu ya kutokuwa na mke ama kutokuwa na mume, ama kwa sababu ya kukosa watoto ama kukosa mali, lakini watu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Na ndio sababu nimekuja hapa niweze kuzungumza haya. Haya ni mambo ambayo ukiyasikia, some of you hata hamtahitaji kunipigia simu. Maana ukishakuwa na maarifa, hapo ndio mwanzo wa ukombozi wako.
Kweli.
Na leo hii nataka nizungumzie magonjwa. Kuna magonjwa ambayo sio tu magonjwa, bali ni magonjwa ambayo yametengenezwa, mtu akarushiwa. Kule nilikokuwa tulikuwa tunatengeneza magonjwa, tunarushia watu. Na kila ugonjwa ilikuwa inakuwa na sababu yake. Mteja angekuja na aseme ya kwamba nataka fulani Aache kazi. Na tunamwambia kwamba njia ambayo tutatumia ni kumtumia huyo mtu ugonjwa fulani, kwa sababu kampuni, kuna muda ambayo mtu akiwa mgonjwa, kampuni bado inaweza ikawa na yeye, lakini kuna zile miezi ama kuna zile miaka ambazo kampuni itasema ya kwamba sasa huyu mtu hatuwezi kuendelea kuruhusu awe mfanyikazi wetu, maana ana nini, hawezi akatufanyia kazi. So mtu angetumiwa ugonjwa kwa sababu huyu mteja anataka huyo mtu aache kazi. Mtu angetumiwa ugonjwa ili kwamba asikue katika ndoa. Nakumbuka kuna msichana ambaye alikuja na akatuambia ya kwamba rafiki yake ambaye wamekuwa naye tangu utotoni amepata mume na wamepanga harusi, na yeye hawezi akaruhusu ule rafiki yake aende kwa ndoa amuache because they were good friends. So what we did,
Kwa hivyo huyu ni msichana, wasichana wawili ambao ni marafiki.
Ndio.
Mmoja amepata mwenza, anataka kufanya harusi. Sasa huyu msichana hataki mwenzake aolewe amwache.
Yes.
Hey. Anaamua kwenda kwa mganga.
Yes, akaamua na akaja kwetu na tukatengeneza ugonjwa ingine. Sijui niite ugonjwa. Yes, ni ugonjwa kwa sababu alikuja na tukamwambia kwamba hawa hawatakaa. Hii ndoa tunaenda kuiharibu na tunaiharibu kupitia kwa ugonjwa. So yule msichana hiyo siku ya harusi walifanya tu harusi vizuri, lakini tulitumana period. Yes, tulitengeneza tu period, Monthly period yenye aishi.
Monthly period.
So hiyo siku hadi nilisikia aliuliza huyu rafiki yake the following day alimwambia, "Najua siku zangu za heri, but something happened ya kwamba jana tu I was just okay after harusi, tulipofika tu kwa nyumba nilijipata niko hivyo." Na hiyo period iliendelea naye the whole month, the second month, the third month, hiyo tu period ako nayo hadi ilikuja ikafika wakati ule mwanaume akamwambia, "Hapana, can we continue like we cannot continue like this." Na hivyo ndivyo ndoa yao ilivyoisha. Na hiyo ndoa walipoachana, 2 days later, huyu msichana aliporudi, ile period Ikasimama.
Ikasimama.
Lengo lilikuwa ni kuharibu ile ndoa, wasikae kwa ndoa. Ilipoisha, after some time waka convince ule mwanaume hadi huyo mwanamume akakuja nyumbani, wazazi na yeye wakamwambia kwamba hata kama ilikuwa hivyo, msichana wetu yuko sawa na nini. Wakarudiana tena. Ile siku waliorudiana hiyo, tena ile period ikaanza. Sasa huyu mwanaume akaona ya kwamba huyu msichana anampima na wazazi wao. Kwa nini unanidanganya? Na ni ile too much yenye kabisa hawawezi wakakaa pamoja, na hivyo ndivyo hiyo marriage ilivyoisha. So what happens is that hiyo ugonjwa ilitengenezwa na ilikuwa ni ugonjwa ya kuharibu ndoa.
ya yule binti. Kwa hivyo kuna watu ambao siku ya leo mnapitia, kuna magonjwa ndani ya miili yenu, na ni magonjwa ambayo mmetengenezewa alafu mkarushiwa, kama yule dada ambaye ninawazungumzia. Kwa hivyo kila ugonjwa mtu anatumiwa na sababu. Ni sababu gani? Hiyo ni kuharibu ndoa. Kuna pia nini inaweza ikatengenezwa ugonjwa ya kukuharibia kazi. Unatumiwa ugonjwa ambayo hauwezi ukafanya kazi, hadi inafika mahala ambapo kampuni inakutema, na wakati tu ambapo kampuni inakutema, maisha yako inarudi na kuwa sawa, hauna ule ugonjwa tena. Sio ugonjwa zote ambazo ziko katika miili ya wanadamu ni ugonjwa. These are evil sicknesses ambazo zimetengenezwa na waganga. I'm talking to you out of experience. I'm talking to you yale ambayo tulikuwa tunafanya tukiwa katika ule ufalme ambao nilikuwa nimesema kwamba nilikuwa mganga. So unapata ya kwamba maybe mtu anataka kuharibie kazi, na huyu mtu njia ya kukuharibia kazi ni kukufanya uwe mgonjwa. Tunatafuta ile ugonjwa ambayo itafanya hiyo kazi hauwezi ukaifanya. Hata ugonjwa ya macho, tukishajua ya kwamba kazi yako inahusu sana macho, tunatengeneza ugonjwa ya macho, tunakurushia. And in fact ugonjwa ya macho inahusika in different areas. So tulikuwa tunafanya kwamba huyu mtu tumtumie ugonjwa ya macho ili kazi yake iharibike. Mwingine, kuna pia kitu tulikuwa tunafanya bado ni kwa ndoa, na wengi watasema ya kwamba sio ugonjwa, lakini for example nakumbuka kuna mtu ambaye alikuwa kwa ndoa na mteja wetu akawa kwamba anataka kumharibia ndoa. Ye naye tulimtumia tu hasira. Hasira, ambapo chochote ambacho mke wake anamwambia anakasirika, hata kitu ya kumsaidia yeye anakasirika, hadi ikabidi ule mwanamke aondoke katika ile ndoa. Hasira. So pia ugonjwa unaweza ukatumiwa mtu ili iende imuue. Sio ugonjwa zote tulikuwa tunatumana ziue mtu. Zingine tu tulikuwa tunazitumana maybe imfanye adhofike, imfanye aache kazi, imfanye atoke kwa ndoa, na hata ikule pesa yake. Kuna tu ugonjwa mtu angekuja na atuambie kwamba nani ako na kazi na ningependa pesa zake zisiwahi msaidia katika maisha. So what we could do ni kwamba tunachukua ugonjwa tunawekea mzazi wa huyo mtu, so that anytime hiyo akipata pesa, pesa zake zisaidie mzazi kwa kutibu ugonjwa.
Inasaidia mzazi,
Kutibu ugonjwa. And you will realize ya kwamba ni ugonjwa ambayo inakujanga kutoka tarehe fulani.
Wakati mshahara umeingia.
Wakati mshahara unakaribia ama mshahara umeingia, ndio hiyo ugonjwa, the moment tu hiyo pesa imeisha, yule mgonjwa anarudi anakuwa sawa. So hiyo ni ya kumfanya mtu pesa zake zisiwahi msaidia katika maisha. Na unapata ya kwamba huyu mtu anaweza akatumiwa ugonjwa ambayo itamfanya tu hata auze hata nyumba. Alafu akishamaliza tu hivi, hiyo ugonjwa haiko tena. So unaweza pata tu ya kwamba tu mtu ambaye hatutaki apate kazi anakuwa tu sawa, lakini tu ile siku ya interview hiyo ndio unata kama ni kuumwa kichwa peke yake inatumanwa. Anaumwa kichwa mpaka sasa hawezi akaenda interview. Kwa hivyo hizi magonjwa zipo na nitaweza kuhesabu baadhi ya magonjwa ambayo tulikuwa tunatumana. Nilianza pale kwa kusema kwanza tulikuwa tunaweza tumana periods iharibu ndoa ya mtu. Tutumane hasira, kwa sababu kwa menu ambayo tuliko, ukiingia kwa hoteli unapewanga menu. Pia ukiingia mahali unapewanga list ya vitu ambazo zinatakikana. So kwa ule ufalme niliokuwa, hata hasira tulikuwa tunaihesabu kama ugonjwa. Yes, tulikuwa tunaihesabu kama ugonjwa. Na ndio sababu nataka kwamba nihesabu baadhi ya magonjwa ambayo tulikuwa tunawatumia watu. Mojawapo nimesema ni hasira, na nikasema periods. Pia tungeweza kutumia mtu uendazimu. Do you know that I have a question kwa hapa iko na swali. Umewahi sikia mtu amezaliwa akiwa mwendazimu?
Ngumu.
Maybe our viewers wanaweza sema mtoto hawezi akazaliwa akiwa mwendazimu. Lakini tulikuwa tunaweza tukatengeneza ugonjwa ya uendazimu. Tukamrushia mtu ama tukamrushia mtoto ama kijana. Na hivi ndivyo tulikuwa tunaitengeneza ugonjwa ya uendazimu. Tulikuwa tunaita maroho, different spirits, maroho ya baharini, maroho ya angani, maroho ya kaburi, maroho ya msituni. Alafu hizi maroho tulikuwa tunazicommand ziingie kwa huyu mtu. Sasa utaona mtu ni mwendazimu, kuna wakati ambapo anataka tu akae around the lake. Kuna wakati ambapo anataka tu akae wapi? Makaburini. Kwa sababu hizo roho zote zimeitanishwa zikakuwa summoned. Okello could call these spirits from the sea. We could call these spirits from the mountain. Alafu tunaziamuru zinakaa ndani huyo mtu.
ya
Alafu tena there's something about uendazimu. Na ndio maana huwa inasemekana kwamba mtu ukimuua mwendazimu hata kusaidika kwako haitakuwa rahisi, hata ukienda kwa mganga, kwa sababu yale maroho ambayo tulikuwa tunaamuru yanaingia kwa huyu mtu. Huyu mtu akifa zinakosa makao, zinakuja kwako. And there is something about witchcraft, yeah, about uganga, uchawi, ya kwamba Ya kwamba mwendazimu analindwa na hizi maroho. Maana huyu mwendazimu amefanywa makao ya hizi maroho.
Ya hizi Maroho.
Na bado mwendazimu analindwa na Mungu. Unajua hivyo? Maanake ni wa Mungu. Na ni vigumu sana mwendazimu afe, kwa sababu haya maroho, as much as zimekaa kwake, zinamtesa, bado zinamlinda pia, maanake ni makao. So hivyo ndivyo tulikuwa tunatengeneza uendazimu na tunaweza na tunamrushia mtu, tunaweka kwa mtu, anakuwa mwendazimu all his life. Another thing ni ugonjwa ya kifafa. Kifafa pia tulikuwa tunatengeneza na tunarushia mtu, na hii vile tulikuwa tunaifanya, tulikuwa tuna kondoo inaletwa wakati wa usiku. Remember, most of these things we were doing them at night in that shrine where I was. Sasa kifafa kulikuwa kunaletwa kondoo, we ambaye unataka kwamba mtu afanywe, na pia alafu hii kondoo ikishaletwa inachinjwa na nyuma, haichinjwi hivi, inachinjwa na nyuma, lakini hatuiui, hatuichinji ikufe kwa kisu ama kwa upanga, I don't know vile nitaita, there is a Swahili word. Alafu tunaichinja, lakini tunaiachia muda. Hii muda ambayo tumeiacha ni muda ya kuitesa tukifanya na madawa. So itakufa sio tu kwa sababu imechinjwa, lakini itakufa kutokana na ile mateso ambayo Imepata.
itapata.
Sasa tunapofanya hivyo, kuna rituals tunafanya in a way that vile ambavyo inavyoteseka, tunaita jina ya ule mtu ambaye inafaa hiyo ugonjwa impate. Na nasema kwamba kama vile ambavyo hii kondoo inavyoteseka, hivyo ndivyo na wewe hii ugonjwa ya kifafa itakuja kukutesa. Alafu tukishamaliza tuna summon your spirit. That is at night, because it is at night that when people's spirits are very restless. Na hivyo unapata ya kwamba mtu amepatwa na ugonjwa ya kifafa. Lakini pia kumbuka, kuna ugonjwa ya kutolewa mtu ipelekwe kwa mtu mwingine, ugonjwa ya kuhamishwa.
Ugonjwa inahamishwa.
Inahamishwa. Hii ugonjwa ilikuwa kwa huyu, ako na ugonjwa like this one is, we were doing it as it was very common in our shrine by then. Ugonjwa ya ngozi.
Ya kuosha mtu.
Yeah. Tunamuosha mtu, tukishamaliza tunachukua hiyo maji tunaenda tunaimwaga in a junction. Mwenye ataipita
wa kwanza,
huyo mwenye ataipita wa kwanza, hiyo ugonjwa itampata. So kuna ugonjwa mara mbili, kuna ugonjwa ya kutengenezwa na kuna ugonjwa ya kuhamisha, Irushiwe mtu mwingine.
Kubadilisha, kuhamisha. We?
And with that one, I think by then our shrine was the best. Yes. And in fact that was why I was asking myself ya kwamba na kwa nini mimi hii yangu nani ya kuhamisha, and I came to realize juu alipunguza, but he didn't want to let me go.
Juu alijua ikihama utaona uko sawa.
Yes. He wanted just to keep me around. Manake alinipenda sana. So hiyo ni ugonjwa ingine ambayo tulikuwa tunatengeneza na tunarusha, ugonjwa ya kifafa. Ugonjwa ingine inaitwa pumu. Elephantitis. Elephantitis tulikuwa tunatumia mchanga mahala ambapo mtu amekanyaga. Hiyo mchanga hiyo ilikuwa inaweza letwa. Tunamwambia tu enda uokote, enda uokote mchanga ya miguu yake. Alafu sasa hiyo mchanga ya miguu yake ikishaletwa kwetu, we summon the person spirit. Na tunasema kwamba hii ugonjwa ya elephantitis tunakuamuru ingia kwa fulani. Na alafu kuna zile nini tunafanya. Tunafanya a lot of tunafanya how do we, hii lugha ina ni rituals, a lot of rituals. So hiyo ugonjwa inakuwa tumeweza kuitumana kwa ule mtu na ule mtu hiyo ugonjwa inampata. Hiyo tumetengeneza, but at the same time kuna hii ya kuhamisha pia, tungehamisha kwa mtu ambaye ako na hiyo ugonjwa. Akija kwetu naye pia tutaweza kumwambia kwamba akuje na mchanga ya mahala ambapo yule mtu ambaye anataka imwendee amekanyaga. But there are also some ambazo they could say ya kwamba mimi sina mtu ambaye nataka imwendee. Yani I don't have someone in mind. Hiyo tu ni ya kumwagwa kwa junction. But ile ya kumwagwa kwa lango, kwa gate, ni ya for a specific family.
Anataka ya ugonjwa iende ile familia.
Yes, iende hiyo familia. So ule wa kwanza atakayepita, huyo ndio itamshika, imeendea hiyo familia.
So kumaanisha hiyo familia wata suffer that particular nini disease.
Yes, ule mtu wa kwanza ikimwendea ni hivyo. Sasa huyu anapona na huyu mwingine anakuwa sawa. Huyu mteja wetu anakuwa sawa na huyo mwingine anafanya nini? Anakuwa sawa.
So mkimwaga kwa familia, utapata hiyo familia kama ni cancer for example, wote watakuwa wanaugua cancer.
Hata Kansa inatengenezwa vizuri. Hizo unajua kuna mambo ambayo mimi saa zingine nasema people are reasoning, oh, unajua nini, even HIV inatengenezwa vizuri. Alafu unajua nini, kuna ugonjwa tungerushia mtu akaenda hospitali akapimwa vipimo zote, ugonjwa haipatikani. Lakini pia unaweza rushiwa ugonjwa ambayo madaktari hawatakosa ugonjwa ndani yako, so au watakuwa wanatibu hata kama ni kuumwa na tumbo, lakini hii kuumwa na tumbo sijui ni if ni huku huwa mnaita kienyeji Promax ama inaitwa, yani ni ugonjwa, but it is more than hiyo ugonjwa, it is more than hiyo ugonjwa. So what is ile ugonjwa kabisa imetumwa haipatikani. So hawa madaktari wanatibu what is different from what is in you. So hiyo ni ugonjwa ambayo pia tungeweza kutumana. Another thing tulikuwa tunahesabu kama ugonjwa ni bahati mbaya. Hiyo iko kwa list.
Ati bahati mbaya.
Bahati mbaya, bad luck.
Bad luck.
Bad luck. Hiyo tulikuwa tunaweza tukamtumia mtu bad luck, ya kwamba chochote anachofanya, chochote anachofanya, na hii tulikuwa tunatumia pesa ya mtu. Unaambiwa kwamba nenda ulete, enda umuombe pesa ukuje nayo. And there are some people who believe ya kwamba sijui hata pesa umemtumia mtu kwa M-Pesa haiwezi akakuroga nayo, anakuroga nayo vizuri sana.
Ye M-Pesa.
Bado inafanya kazi kwa sababu inaleta all your detail ya kwamba imetumwa na fulani kwako. So that one was also very very possible. So mtu akitumiwa bahati mbaya, kumbuka hizi vitu zote zilikuwa zinatumwa na lengo. Mtu anapokutumia ugonjwa lazima awe na lengo. Kuna ule ambaye anakutumia tu ugonjwa ili uache kazi hiyo tu, Kukutesa.
Kukutesa.
Kuna ule ambaye anakutumia ugonjwa utoke kwa ndoa. Kuna ule ambaye anakutumia ugonjwa usikue na mke. Like there is this very common one. Very common. Na hii sana sana ilikuwanga inatumiwa wanaume za kupoteza nguvu za kiume za mwanaume.
Nguvu.
Yes. Vizuri sana. I know of someone ambaye alitaka kuchukua mke wa mwenzake. He just came to our shrine na akasema kwamba yeye ni a family friend wa hii familia.
Guy, a friend.
Yes. Yes, a family friend wa hiyo familia, na yeye anaona anampenda huyo mwanamke wa huyo jamaa. Sasa ule jamaa akarushiwa tu hiyo spirit ya kutoweza kuwa mwanaume, and hiyo mambo ikaendelea, akaendelea kukaa hivyo, akaendelea kukaa hivyo. Ule mwanamke akashindwa kuvumilia, na huyu ndiye alikuwa mtu wa karibu, tena anajileta kwa familia kila saa, ako hapo around kwa familia, ako hapo around. Ikabidi wakuwe na uhusiano wa kimapenzi na rafiki. Hata huyu rafiki yake alikujanga akajua, but now angekuwa na la kufanya, angekuwa na la kufanya. Sasa ikawa kwamba huyo mke ni wa huyo, but ni kitu ilitengenezwa. Inaweza ikatengenezwa huo ugonjwa, mtu akarushiwa. Maybe mtu anataka akunyang'anye bibi, ama mtu anataka tu usikue na mke, anataka tu maybe ukue kama vile yeye alivyo, unatumiwa hiyo. Alafu unapata ya kwamba sasa hamwezi mkakaa pamoja. Hizo ni vitu ambazo tulikuwa tunatengeneza, tunatumia mtu.
Na maybe sorry to cut you, vile unaendelea. Nilikuwa nasikia hizi stories kitambo. For example, mwanamke ni mwanamke tu, maybe single mother ama kitu kama hiyo, anaenda anachukua mume wa mwenzake, na huyo mume anapofika kwa mke wake hana nguvu za kiume, lakini anaporudi kwa huyu mpango wa kando anakuwa yuko sawa.
Hiyo ilikuwa inafanywa, hata mke wa mwanaume mwenyewe angeweza kufanya hiyo. Lakini mara nyingi ulikuwa unapata kwamba that was just one way of kuharibia mtu ndoa. Huwa wanaita sijui ati mtu akiwa away matches ako sawa. Lakini akirudi kwake sio hivyo. Na hiyo tulikuwa tunaweza ambia mtu ya kwamba ukitaka hawe hivyo, kuja na nini yake ya ndani na nguo yake ya ndani. So hiyo Hiyo nguo ikishaletwa, kuna mambo inafanyiwa. Ikishafanyiwa hiyo mambo tu, kuna vitu tuna vile inanenewa, vile inaoshwa na hiyo nela, then ikirudishwa nyumbani, huyo mwanaume anakuwa hivyo. So because some of these men, they don't know, ye au anaonanga ya kwamba huyu mwanamke ndio mbaya. Hapana, si ati huyo kuna mwanamke mwingine ambaye anataka amchukue huyu. Sasa akienda huko ako sawa, akikuja kwake hayuko tena. So that is one way yenye women wangechukua nayo wanaume wa wenzio. Yes, that one I used to see ikifanyika. So unapata kwamba hata mtoto tu angetumiwa ugonjwa ili asisome. Unapata ya kwamba hii tulikuwa, because there must be a point of contact. There must be a point of contact. For example, ni mtoto. Kama ni mtoto, tutahitaji kitabu ya huyo mtoto. Hiyo kitabu ikishaletwa kule, hiyo kitabu kuna mazingaumbwe inafanywa kwayo, jina la ule mtoto likitajwa. So unapata kwamba huyu mtoto tunasema kwamba kila kukibaki one week mtihani ikuje, huyo mtoto akuwe mgonjwa. So unapata kwamba so unapata ya kwamba huyo mtoto kila wakati kuna mtihani Anagonjeka, anaumwa na kichwa, and some of them hata waache shule.
Anagonjeka.
I remember tukiwa tu na Okelo, kuna jamaa ambaye but yake ilifanywa vitofauti. Maana yeye alikuwa hataki mtoto wa ndugu yake, wa kazini yake asome. So what was done was that we went to kwa grave ya msichana mmoja kwa hiyo familia, kwa hiyo ukoo, ambaye hakusoma. Like, sasa when we went there, because Okelo could summon the dead. So akaita ule msichana na jina yake. Akamwita, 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 mtu ambaye alishakufa. Hadi hiyo nini ikikuja hivi ya huyu mtu, alafu anamwambia kwamba utaruhusu aje fulani asome na wewe haukusoma? Usikubali, nenda, nenda umfanye asisome. So huyo msichana kila wakati alipokuwa anakaribia kufanya nini, mtihani, hiyo kitu inamdisturb akili. Hiyo spirit inamdisturb hadi alifika mahali sasa akaacha shule. Akasema tu sasa yeye haoni umuhimu wa shule because every time atasoma na afanyi nini, mtihani. So that was just another way ya kutumana kitu imwharibie. Hiyo ni njia nyingine, lakini kuna hii njia ambapo kitabu cha mtoto kinachukuliwa, alafu hiyo kitabu tunaitumia, tunafanya mambo fulani, huyo mtoto hawezi akasoma. Na hata inaweza ikafanya kwamba aruhusiwe asome, aende tu shule, lakini asiwahi kugraduate. And that is why there are some people wenye wanakuambia I was to graduate in 2012, mpaka leo hajawahi kugraduate. Ni kwa sababu, and we could even go as far as kuzika hiyo kitabu, believing that tunazika masomo yake yote.
Sasa mnazika wapi? Kwao ama kwa hiyo shrine yenyu?
Hapana, kwa shrine ama kwa kichaka tu. Some of these things we were not doing them in the shrine. Hatukuwa tunayafanya in the shrine. Tulikuwa tunaenda tunayafanya nje ya shrine. Hata some of them were doing kwa boma za watu. Some of them tulikuwa tunazifanya kwa shrine, yes, lakini some of them tulikuwa tunafanya kwa boma za watu. Some of them tungezifanya karibu na bahari. Some of them tungeweza tu kufanya mambo yetu. Tukishafanya kwa shrine, tunasema kwamba hivi vitu ambazo tumefanya, for example, huyu tunataka apotee, aende nje na apotee kabisa. Tunamchukua, tunamweka kwa chupa. Tukishamweka kwa chupa, tunaenda kwa bahari, alafu inatumbukizwa huko. Huyo mtu amepotea kabisa. Mungu
Hawezi rudi.
Anaweza rudi Mungu akiingilia kati. Tumempoteza.
So mtu anapotea tu kwa familia.
Anapotea tu. And some of them we would do the angekuwa program ya kwamba atapotea miaka 30, miaka 15.
Akirudi akiwa amezeeka.
Arudi akiwa amezeeka. And you know, some of this they were brothers. They could even sit na waseme, mimi hii ardhi naona hapa nataka iwe yangu. Kwa hivyo nataka unipotezee ndugu yangu. Aende hata Uganda apotee, ukasiwahi fikiria nyumbani hadi miaka 20. So unajua, to some families, even mtu akipotea nje miaka 10, 11, unaweza ukagawa nini ardhi, unaweza ukafanya.
There is a story that I heard, hii yenye unasema ya kupotea tu. Someone just got lost. Then it was a family of three brothers. Alafu brother mmoja kwa ile roho ya huruma akafanya nini? Akamfuata kumtafuta. Alipomfuata kumtafuta, he was also killed. He died. Na ni huyu brother mmoja ndiye alikuwa anafanya hayo mazingaumbwe.
Yes. Sasa
But he also died eventually.
Yeah, hata wewe utakufa. Alafu unajua nini? There's something that people don't know about witches. Kwa wale ambao huenda kwa waganga that they need to know. For example, Kelo, umekuja, amekuitia mtu kwa kioo, si ndio? Kwa nini yeye asimdunge? Anakuambia wewe fanya nini? We mdunge. Kama ni kukufa, anakuambia dunga. Between you and there is a way in which wewe umeparticipate kuua, Na hiyo kitu itakuandama wewe, yeye haitamwandama.
Kuua.
Some of them anakuambia tunataka tuzike hiyo familia. Sherehe inaundwa ya kuzika familia, vitu zinaletwa. Ikifika wakati wa kumwaga mchanga, anakuambia we mwaga mchanga. Yes. Zika biashara ya mtu. So, and that is why there are some witches. There are some witches. Before their families zikuwe affected, itakuwa imechukua muda sana. Because alikuwa kuna vile alikuwa anahusika kufanya hizi vitu. Lakini acha nikwambie, hata unaona hata hii kuku wanachinjanga, in most cases tulikuwa tunaambia mteja, shika, chinja, tukushikie, ufanye nini, uchinje. Kwani nani atakubali kwake iharibike peke yake? Yes.
Kwa hivyo hata mganga anaogopa matokeo.
Yes. So unaambiwa kwamba we fanya. Okay, anakusaidia. Yeye tu anakusaidia. Anakuambia in fact kulikuwa tunaambia watu hii ni nini yako. Hii ni mzigo yako. Sisi tunakusaidia. You participate on doing it. And then you give sacrifices. And so unapata kwamba kuna magonjwa ambazo watu wako nazo na hizi magonjwa ziko kwa maisha yao na lengo fulani. Kuna tu ile ugonjwa umepewa huyo mwanamke aende, akishaenda utarudi tu sawa. Kuna tu ugonjwa umepewa huyo mwanaume akuache, akishakuacha atarudi sawa.
Kama ile ya periods sasa.
Periods.
And by the way, huyo friend mwenye alifanya, huh? End game yake ilikuwaje? Mwenye alifanyia mwenzake akuwa anaenda periods ndoa ivunjike.
Do you know there are people in this life ambao it is not that, yani kuna tu watu kwamba wanafurahia tu wenzao wakiumia. They are nothing that they are gaining. Hakuna kenye wanapata, but wanafurahia tu. Na unaona huyo msichana hawamalizangi vizuri, hata yeye nilimwachanga because with her she was from our village. Si mimi namuonanga niliporudi huko kwetu, si nilimuona hapo mpaka sahii and she's older than me.
Hajawahi olewa,
Hajawahi oleka.
Ana mtoto.
Ako tu hapo. Sijui alipatanga mtoto mmoja, ako tu hapo. And is over 55, 45 years.
And the friend ambaye alimroga asikae kwa ndoa, kula alienda period for
Sasa ona aku sasa some of these people, hata sisi, some of these people, huyo naye nilisikia alikujanga akaoleka baadaye
kwingine.
Kwingine. But ile ya kwanza iliharibika. So these people, kuna watu tu wana kuroga tu ili not that they gain something, but ile tu kufurahia fulani anateseka, fulani ako hivi. And some of them are very close, close friends.
So people should not trust friends.
Lazima tukue na Yeah, lazima tuweke mipaka.
Weka mipaka.
And that is why I think I've seen when the government is building, wakati najenga inafunikwanga na manini, naonanga jengo imefunikwa na kitu inakaa net ama mabati imezingirwa hapo. Kuna ile stage relationship yako ikiwa usitangaze. Kuna ile stage maendeleo yako ikiwa don't tell everybody.
True.
Usiambie kila mtu. Kuna watu wa kuambia na kuna watu. I think this is why Mungu aliamua mama ambebe mtoto kwa tumbo, sio nje wakati ako. And that is why mama mjamzito, ili ujauzito wake ukwange umeonekana, inakwanga imechukua some months. Yes, some months.
Ndio uanze kuonekana.
But mtu unakutana, mwanaume anakuproposia leo na the same same day the whole village imeshajua
kwamba umepata mtu.
Yes, ya kwamba umepata mtu. Yeah, so watu wajichunge kwa nini yao. Yes. Watu wajichunge. Nimeona watu wanateseka na hata saizi kuna watu watakwambia mimi hii ugonjwa yangu wanaitanga yao siku hizi juu wameishi nayo sana. Inakujanga in between tarehe 25 to tarehe 10 imeenda.
Hii nini yangu, mi nakwanga tu na hii shida siku fulani. Najuanga tu nikipata kazi lazima kitu hii itendeke. So hizo ni magonjwa ambazo tulikuwa tunatengeneza na tunatumia mtu magonjwa ya tumbo, tungeweza kutengenezea mtu ya kwamba hii ugonjwa ni ili asizae. Yes. So inakuwa tu ni kwamba unapata sasa, unaona hizi fibroids, ugonjwa ya fibroids nyingi za watu nyingi watakwambia, "Oh, naotanga hivi, naotanga hivi." And something that people also know, not all dreams comes from God. Hata ndoto mtu ingetengenezwa in our shrine itumiwe mtu. Like there are some marriages I could see when we were with Okelo. Mtu anataka tu bwana yako akuache, angekuja kwetu na tutumane ndoto, bwana yako aote ukimdunga na kisu, na anaiota consistency hadi anaambia mama yake, kama ako na mama, anaambia marafiki, anaambia baba, "Kwa nini ninaotanga tu bibi yako akinidunga na kisu?" And because you don't know, because you don't know, you are not, some people will tell you ya kwamba hiyo inaashiria kitu mbaya. Some people will just interpret it directly ya kwamba huyo mwanamke anataka akuue, achana na yeye. Huyo mwanamke anataka akuue, huyo mwanaume atakuua. Ukianza kuota hivyo kila wakati, toka kwa hiyo ndoa. Kumbe ni ndoto ambayo imetengenezwa ikukujie. There is also something that people should know when we talk of witchcraft. Mtu anaweza akaua, akishaua, hiyo mapepo ikianza kumsumbua, angekuja kwa shrine yetu tugeuze hayo mapepo yanamsumbua yapotee njia. Every time zikuja kumtesa, zinaenda zinarudi kutesa familia yenu, mahali ambapo nyinyi ambayo mtu wenyu ameuliwa, hiyo pepo badala ya kwenda kwa mwenye amemuua, inarudi kuwatesa nyinyi. Yes. So tungetumia image ya mtu kwa familia. And even in dreams, and this is very common, I want to let us know, there are people who dream about their mothers or their parents who died, ya kwamba anawanyonga, when it is not their parents anawanyonga.
Familiar spirit.
Ni familia ingine ndio imechukua picha ya baba yako ama picha ya fulani.
Ingine.
So nyinyi mnateswa na spirit ya nje, lakini picha inayotokea utasikia, "Oh, mimi naotanga nyanyangu akininyonga." Sio nyanya yako. Hiyo sura ya nyanya yako imewekwa tu kwa ni mtu mwingine, but amevaa sura ya nyanya yako. So wewe unaonanga tu nyanya yako, unaonanga tu babu yako, unaonanga tu my sister who died, my cousin who died, ananitokeanga usiku. And that is why I have had a lot of problems with people who come to me ya kwamba ni wa Operatie dream with a fixed mind ya kwamba unajua mimi nyanyangu alinitokea akaniambia ya kwamba sitaoleka. Hapana, I could see people come to our shrine ya kwamba usioleke, na tunamwambia kwamba huyo tutamtumia sura anyongwe, lakini yule atamnyonga tutamvalishia sura ya nyanya yake. Yeah, so it is like a mistaken Identity is very common.
identity.
Hiyo ndio maana unapatanga kwamba kuna vitu zingine hata ukiambia watu wana. Do you know one of the things that is done that we used to do ni kwamba tukijua ya kwamba huyu hapa usaidizi wake utatokea kwa pasta, tunamtumia roho ya kuchukia wachungaji wote. Tukijua kwamba ushauri ambayo unaweza ukakusaidia ni ya mama yako, tunakutumia roho ya kumchukia mama yako kabisa. Na ndio maana there are some people even now wakisikia mchungaji anahubiri pale, what comes in his mind or what comes in their ni kwamba hey, wakora hao.
Wachungaji wote ni wakora.
And do you know it is a spirit yenye tumetengeneza ili asikutane na nini yake na usaidizi wake.
We?
If usaidizi wake utakuja kupitia kwa hii channel, anafanywa achukie hii channel kabisa. Ukiona kuna kitu unachukia sana, jichunguze. Because we used to do that. Manake tulijua ya kwamba huyo anayeweza akamsaidia ni mchungaji. Kwa hivyo tumnyime hiyo nafasi, asiwahi kaa chini na mchungaji yeyote, ama asiwahi kaa chini na baba yake. Hiyo ni roho hiyo ndio roho ya kwanza tulikuwa tunatumana so that you will not get help. Yes.
Na pia umesema mlikuwa mnaroga watu kutumia pesa.
Yes.
Hata M-Pesa. Labda unaweza guzia kidogo tunapomalizia na vile watu wanafaa kufanya.
Pesa, you know, when we talk of money, pesa ni jasho lako. Pesa ni wewe. Pesa ni roho yako. The Bible says ya kwamba where your treasure is, that is where your heart is. Kwa hivyo kuna watu ambao wanajua sana kuroga kupitia pesa. Na ndio maana tunafaa kumakinika sana ya kwamba pesa tunapeleka na wapi, tunapeana nani, kwa sababu I can remember there was this woman ambaye alikuwa amempoteza msichana, msichana wake alikufa. So rafiki ya msichana wake one day akakuja ushago, akaenda kumsalimia. Alipoenda kumsalimia, in fact this one I saw with my own eyes. Sasa ule alipoenda kumsalimia, mama ya rafiki yangu, pole sana, nimekuletea kamia. Akampatia 100 shillings. Alipompatia hiyo 100 shillings, wakati huyu msichana alitoka kurudi kwao, huyu mama akaenda kwa kaburi ya ule msichana wake, na huyu msichana wake alikuwa anaitwa Adhiambo. Akaanza kumuita kwa kaburi, Adhiambo, hebu ona ile wananidharau. Na unajua saa hizi ameshakuja Okelo, amempatia vitu amekula kwa mdomo. Eh? So akaenda kwa ile kaburi akaanza kule, Adhiambo, hebu ona vile wananidharau. Kama ungekuwa uko hai Adhiambo, hawangenidharau, wananiletea tu shilingi 100. Adhiambo, utakubali Alice aendelee kunidharau Adhiambo, utakubali? Hadi anatoa mpaka nini, mpaka matiti yake nje. Anaonyeshana, mimi ndio nilikunyonyesha Adhiambo, usinyamaze Adhiambo. Sitaendelea kudharauliwa hivi. Na kuna vitu alikuwa ameshapewa madawa amekula kwa mdomo. Na akaambiwa kwamba akimaliza asitumie hiyo pesa. Aeke kwa nini? Kwa grave. Unajua huko ushago zamani tulikuwa tu hakukuwa na hii simiti inawekwa juu. Ni mchanga tu inafunikwa. Imagine huyo msichana Alice alirudi Nairobi. Kufika Nairobi, sisi tunasikia tu huko ati kazi yake imeharibika. Biashara alikuwa amefungua imeanza kurudi chini. Alitoka from grace to grass. Imagine. Hivyo. Kwa hivyo pesa zako, tukue makini sana ni wapi tunapeana pesa zetu.
True.
Maana pesa zako unaweza ukapeana mahala ambapo hiyo pesa itakuja kukuharibu. Pesa yako pia inaweza ikachukuliwa na kupitia kwa pesa zako ukatumiwa magonjwa na hiyo pesa yako. Pesa yako unaweza haribiwa nayo kazi. Pesa yako inaweza ikatumiwa kuangusha biashara yako. Pesa yako, pesa ambapo unaipata, inaweza ikatumiwa kuharibu ndoa yako. Kuna ndoa ambazo tukiwa kule tulikuwa tunaharibu kupitia kwa pesa. Fulani amepata pesa, amepata. We talk to that person, we say that ya kwamba hii pesa ndio itaenda kuharibu. Hiyo pesa atakapoenda tu apeane kwa mke wake, acha hiyo pesa ilete kisirani, ilete vita, and something could just come up na hao watu wakosane kwa kupitia kwa hiyo pesa. Usikie hata mke, like there is one. Mungu alishanisamea. I thank God for his forgiveness. Like there is one, alikuwa anapenda mke wake sana sana. Alipo retire, kuna cousin yake alikuwa amekuja na alikuwa ameshajua ya kwamba nini yake anaenda kuretire. So when he came to Okello, Okello akamwambia, "Ah, hiyo ni rahisi, tutamsummon kwa nini, kwa shrine." Na ikakuwa summoned in a way that ile siku alipata mshahara hivi, sio mshahara, retirement, hiyo pesa ya retirement, alienda na mke wake na akaambia mke wake, "Enda na hii pesa kwa nyumba." Hiyo spirit ambayo ilikuwa summoned ilimconfuse ule mwanamke, akaenda kucheza kamare na hiyo pesa, and that is how hiyo pesa ilipotea na huko.
Kwa pesa ngapi?
Ilikuwa around 200, and you know in those days 200 was a lot of money. 200,000. Ilienda ikapotea hivyo. Na huyo msichana, huyo mama alipoona hivyo akasema yeye hata sirudi hata kwa hiyo boma. Aliendanga na huko, hakurudi hata kwa boma hivyo. So pesa ilitumiwa kufanya nini? Kuharibu ile ndoa. Pesa inaweza tumiwa kuleta vurugu. Have you not seen that people were fighting over 100 shillings, brothers, na wakauana over 200 shillings, over 1000 shillings? Do you think so? Ni kwa sababu hii pesa kuna vile ambavyo imefanywa ya kwamba ilete Vita katikati yenu. Kuna watu wa very good and they are very hardworking. These families, you can only discuss about pesa wakati bado haijaingia. Tena mnakaa vizuri, mnaongea, lakini hiyo pesa tu ile siku inapatikana, kila mtu ako kivyake. We could do that. And there was also this mama ambaye I won't forget. Huyu alikuwa anauza pombe chang'aa. Sasa huyu mama alikujanga kwa kwetu. Alipokuja kutengeneza hiyo kazi yake, so baada ya unini akaambiwa ya kwamba aende azungumze na pombe. Alikuja na sio pombe zote, in fact pombe sio nzuri. I'm saying that. But yake ilikuwa ina nini sana. Anaongea na pombe, anaambiwa kwamba ambia pombe, wewe ndio mume wangu. Juu hata yeye alikuwa mjane. So ambia pombe, wewe ndio utanilisha. Wewe ndio mume wangu pombe. Nishikie ule nini. Unajua uko in the village, najua nani ni mwalimu, nani ni engineer, nani ni mtu fulani. Then anawataja kwa majina, anasema kwamba pombe, wewe ndio bwana yangu, wewe ndio utanifundishia watoto. Enda nishikie mwalimu fulani, nishikie engineer fulani, nishikie. Imagine huyo mama, walimu walikuwa wanapanga line kwake kama watoto wa shule kulewa. Maengineers, kuna watu ambao waliacha kazi sababu ya pombe yake. But what surprises me ni kwamba juzi tu nikiwa niko kule, kuna kijana yake alisomea udaktari. Imagine ameacha nini udaktari, amefukuzwa juu ya nini? Kulewa.
Kijana yule mama.
Alikuwa na vijana wawili walienda shule. Aya, ule mwingine pia ati alienda sijui ati alipatikana amelewa. Hata ule mwingine alikuwa ni askari. Hata analewa mpaka anauza mchele ile amenunua kwa nyumba ya kukula. Imagine amekonda. The same same things. Mimi ule niuma sana ni huyu kijana yake alikuwa mwerevu, alikuwa mwerevu. Akaenda mpaka akasomea udaktari. Saizi ako ushago akanalewa.
Si kila alipanda tu sasa anavuna.
Chochote mtu apandacho atakivuna.
Maana aliita mainjinia kwenye pombe, aliita wasomi wa wenyewe. Naye sasa anavuna.
Na haki ilienda hivyo. So there are things that tunafaa kuna vitu ambazo zikiwa zinafanyika kwa maisha yako, unafaa ujiite ka mkutano, ujiangalie, maana witchcraft is real. Witchcraft is real. Na kuna watu wanakataanga mpaka leo ati hakuna witchcraft, hakuna nini. You see, there was a time someone was saying ya kwamba mimi unajua mi sitaki wokovu, and at the same time anaumwa na mguu, hataki wokovu na hataki uganga. There are people that should just, you can't be like that. Na mimi kile ambacho najua ni kwamba kwa haya yote ambayo tunayazungumza, wokovu ndio inafunika hii mambo yote. Yes.
Wow. Now that you are born again, ulikuwa kule kwa kingdom of darkness, you are now born again. Utatuambia nini tunapomaliza?
Your parting shot.
Kile ambacho mimi nitawaambia siku ya leo ni kwamba tumkimbilie Mungu. This world is wicked. Kuna watu ambao hawalali. If God can just open, kama tu Mungu anaweza kufungua macho ya baadhi ya nyinyi ambao mnatutazama, muone maadui ambao vile wanavyo wakimbiza, mtabadilika na mtamtumikia Mungu. The world is wicked. Tumkimbilie Mungu jamani. Some of us will say that mi sikoseangi mtu, sifanyi nini. Kimbia kwa wokovu, achana na mambo ya haukoseangi mtu. Kwani Yesu aliwakosea nini ndiye akasulubishwa? There are some people ambayo si lazima wakosee. Tukimbilie Mungu. That is what I can say for now.
Wow, amazing. And maybe in case someone wants to reach you, can just leave them your contact.
Kwanza nitaomba kwanza ukinipigia simu, nipigie simu ukijua kwamba niliachana na uganga. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Namba yangu ni 0722 72 78 67. 0722 78, 0722 72 78 67. That is my number. And in case uko nje ya nchi, unaweka kodi yetu ni +254. Amen.
Wow, thank you so much for your time.
Asante sana.
To our audience, thank you so much for tuning in to Tales by Nelima. My name is Edith Nelima, and this has been the testimony of Pastor Akama. Thank you so much, Pastor.
Amen.